Many women, ndo tupate pia sera nzuri na bajeti mzuri.
Tahadhari imetolewa kwa wananchi wa Athi River na maeneo mengine kuhusu ongezeko la matapeli wanaojifanya maafisa wa kuandikisha au kusaidia wananchi kupata vyeti muhimu vya serikali kama cheti cha kuzaliwa. Kwa mujibu wa chifu wa Athi River Cecilia Nzioka akiandamana na kiongozi wa jamii hiyo Frida Wendo kuwasaidia wananchi kupata vyeti muhimu vya kuzaliwa katika lango la EPZ, ni kwamba maelfu ya wananchi wamekuwa wakitapeliwa pesa zao kwa ahadi ghushi za kupata vyeti hivyo kwa urahisi, wakieleza kuchukua hatua ya kuwasaidia wananchi hao kutokana na wengi kutokuwa na vyeti.
Machakos na inaenda kuchukuliwa Kajiado. Wakati itafikia kiwango mtu ana process ile birth certificate, ana process passport na ama visa, inapatikana hiyo birth certificate haiko genuine, na watu wengi wetu sana wa EPZ wamepoteza pesa kupitia kwa hiyo njia, na wengine wanaenda hata kukosa kupata hizo birth certificate.
Sasa mimi nimeshukuru sana kupata hii birth certificate hapa. Nimehangaika sana, nimepeana ngiri 2 nipewe hii birth certificate sipati, kapeana tena ngiri 3 sipati, lakini siku ya leo nimeshukuru sana kuipata. Nimeshukuru hapa EPZ kwa kutusaidia sana.
Nilianza kutafuta birth certificate karibu miaka 3, nikawa mpaka najaribu huku naambiwa ni pesa fulani, mpaka mtu akaniambia 20,000. Nikafika mahali mpaka nikashindwa, kwani kupata hii kitu itanigharimu kiasi ambacho siwezi kuafford, nikaachana nayo. Ikafika mtoto wangu pia hana. So siku ambayo nimepita hapa nikapata kwamba wanasaidiana, naweza shukuru sana sababu imekuwa ni jambo la maana juu kuna watu ambapo hapa kazini tunatoka usiku, huenda ni kila siku, unapata kwamba hatuna nafasi hata za kwenda kwa ofisini. Wengi wao hata unafikanga kwa ofisi unapata unahitajika hii, labda huna kitu fulani. Tumesaidika kiwango ambacho ni kikubwa sana. Ningesema kwamba yani hili jambo litiliwe mkazo na iendelee kusapotiwa, sababu tumesaidika watu wengi sana.
Tuelekee Kwale. Serikali ya kaunti ya Kwale imetangaza kuajiri maafisa 100.